Chama cha Mapinduzi kimeanza harakati za uchaguzi mkuu wa ndani ya chama unaotarajia kufanyika mapema kuanzia mwakani 2022, lakini nguvu kubwa safari hii ikielekezwa katika mashina.
Ndugu viongozi wenzangu, idara ya organization ndio roho ya chama, na najua mtashangaa kwa nini viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, idara ya organization, wameamua kuja kwenye mashina na kwenye matawi. Madhumuni makubwa ya ziara hii sio kuwachunguza au kuwakagua, hapana, ni kutimiza wajibu wetu kama idara, kwa sababu tuna majukumu ya kusimamia uhai wa chama nchi nzima, kufuatilia, je, vikao vinafanyika kwa mujibu wa katiba na taratibu tulizojiwekea? Je, wanachama wapo? Wanalipa ada? Na wanapolipa ada, zile stahiki zinazotakiwa kurudi kwenye ngazi husika zinarudi? Lakini je, hivyo vikao vinapofanyika kwenye ngazi ya shina, tawi, kata, miktasari inaandikwa? Na je, hiyo miktasari inatunzwa kama kumbukumbu za chama? Kwa sababu tunafahamu taasisi yoyote ile inalindwa na document. Tuna kumbukumbu ya yale tunayokubaliana. Lakini la pili, tunasema tuna wanachama, ni kweli. Je, tunatunza takwimu za wanachama? Lakini pia kwa mujibu wa katiba yetu tunayo mabaraza ya wazee ngazi zote. Je, kwa ngazi ya kata hili baraza lipo? Lakini pia serikali yetu iliyoko madarakani, sisi ndio tunaowasimamia kufuatilia utekelezaji wa ilani. Je, ngazi ya tawi inafuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi? Inafuatilia fedha zinazoletwa na serikali? Tunaye katibu wa tawi na kamati yake ya siasa, ni wajibu wao kufuatilia ni fedha kiasi gani za ujenzi wa shule zimeletwa hapa kwenye kijiji chetu, na je, zimetumiwa kama ambavyo ilani imeagiza? Lakini hiyo haitoshi, ni jukumu letu pia sisi kusikiliza kero za wananchi. Tuna utaratibu kama kamati ya siasa ya tawi au ndugu yetu balozi pamoja na ile kamati yake ya watu watano, wana utaratibu wa siku moja walau hata kwa wiki kusikiliza, kupokea na kusikiliza kero za wananchi wa eneo lile, kwa sababu sisi ndio wenye serikali. Lakini kupitia kikao hiki sasa nitoe rai kwa makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa yetu yote Tanzania, makatibu wa wilaya, makatibu wa kata, makatibu wa matawi na viongozi wenzetu tunaowategemea sana, mabalozi, kwamba huu ni muda wa kufanya tathmini kwa vitendo uchaguzi wa mwaka 2017. Yale mapungufu yaliyojitokeza kwenye ule uchaguzi tuanze kuyarekebisha mapema. Tusisubiri mwakani ndio tunaanza kuainisha mipaka yetu, tunaanza kuangalia maeneo yetu. Hivi kwenye hili tawi tunatakiwa tuwe na mashina mangapi? Kazi hiyo inatakiwa ifanywe kuanzia sasa. Hilo la kwanza.
Lakini la pili, tumebaini mabalozi wetu wanajitahidi sana kutunza kumbukumbu. Kwa mfano, tumeenda kwenye lile shina, tumeona kweli wana daftari. Sisi ni chama tawala, lazima tuwatie nguvu. Badala ya kutumia madaftari haya madogo madogo ya kawaida, uwezekano wa mabalozi wale kuwa na counter book ambayo ina uwezo wa kukaa zaidi ya hata miaka 5 au 10 kutunza kumbukumbu zetu za wanachama. Sisi ni chama tawala ambacho hatutarajii kutoka madarakani leo wala kesho. Hatuwezi kuendelea kutumia madaftari ya shilingi 200. Lakini la tatu, kwenye hii tathmini ya vitendo ni pamoja na kuingiza wanachama wapya. Chama ni wanachama. Lakini kubwa kuliko yote, kupokea na kusikiliza kero za wananchi.
Nafikiri viongozi kutoka ngazi ya juu kuja mpaka hapa, kupita wilaya, kata mpaka kijiji na kuweza kufika ndani ya kitongoji hiki katika tawi hili, huu ni mwafaka ambayo uliopatikana ni mkubwa sana, na sehemu hii itaendelea kwenda mbele, itapata mafanikio mazuri. Shauri sasa viongozi muendelee kutuhamasisha ili tuweze na sisi kuhamasishana ili tuweke mpango kazi vizuri.
Hivi ndivyo safari ya kuwafikia wanachama ilivyokuwa katika eneo hilo la wilaya ya Chamwino. Haberi Chidawali, MCL Digital, Chamwino.